Matumaini yangu umeamka salama asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Leo ni Novemba 9 mwaka 2017. Karibu tuweze kupata dondoo za magazeti kutoka Mwananchi Communications. Na leo tutakuwa na magazeti matatu, tutakuwa na gazeti la Mwananchi, tutakuwa na gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Utakuwa nami Aurea Simtoe nitakaye kuongozea. Na kwa kuanza tutakuwa na mmoja wa wahariri kutoka gazeti la Mwananchi, Juliet Kulangwa. Yeye ataenda kutuambia ni nini kilichojiri leo katika gazeti hilo.
Asante Aurea na habari za asubuhi mtazamaji wa MCL Magazetini. Katika gazeti letu habari yetu kubwa leo ni kuhusiana na kauli ambazo mawaziri wamekuwa wakitoa kwa nyakati tofauti. Inawezekana wewe unakumbuka matamko ambayo mawaziri kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakiyatoa. Lakini sasa waziri mkuu ametoa onyo, ameonya mawaziri kuendelea kutoa kauli ambazo hazitekelezeki. Na habari nyingine kubwa ni kuhusiana na mlipuko ambao umeua watu watano huko Ngara, Kagera. Tunaambiwa ni bomu la mkono na polisi wamethibitisha kwamba lile lililoua ni bomu la mkono. Undani wa habari hiyo unaweza ukaipata katika gazeti letu asubuhi hii. Na wabunge jana wamekorogana kuhusiana na kauli ya Rais Magufuli ya kuwaruhusu wakulima kuendelea kufanya shughuli zao pembezoni mwa vyanzo vya maji. Wabunge wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na kauli hiyo, na undani basi wa habari nzima unaweza ukaupata ndani ya gazeti letu asubuhi ya leo. Na bomoa bomoa ambayo ilifanyika katika eneo la Buguruni imechukua sura mpya baada ya Tume ya Haki za Binadamu kudai kuwa utaratibu haukufuata na kutoa hukumu kwamba wale wote waliobomolewa walipwe fidia.
Baada ya kufahamu kile kilichojiri katika gazeti la Mwananchi, sasa tuungane naye mwandishi mwandamizi kutoka gazeti la Thecitizen, Alfred Zakaria, ataenda kutuambia. Lakini kabla hajatuambia dondoo za gazeti hilo, tupate tangazo kutoka studio.
Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine, nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Asante. Kama ilivyo ada, gazeti la Thecitizen linakuwa limesheheni habari mbalimbali, lakini iliyopewa uzito kwa siku ya leo ni kuhusiana na jinsi wabunge walivyoweza kujadili mpango wa mapato na matumizi na pamoja na mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka ujao wa fedha 2018-19. Lakini habari nyingine ni Benki ya Dunia ambayo imeipatia Tanzania mkopo wa kiasi cha bilioni 340 ikiwa ni kwa ajili ya kufungua fursa za utalii kusini mwa Tanzania. Na habari nyingine ni juu ya Tume ya Haki za Binadamu ambayo imeweza kutoa maamuzi yake dhidi ya mashauri mbalimbali kuhusiana na nyumba zilizobomolewa pale Buguruni. Lakini na habari nyingine iliyopewa uzito katika gazeti la Thecitizen kwa leo ni kuhusiana na watoto 6 wa darasa la kwanza waliofariki wilayani Kagera kwa kutokana na mlipuko unaoaminika kuwa ni bomu walilokuwa wakilichezea. Hayo na mengine mengi, usikose nakala yako nzuri ya Thecitizen. Karibu.
Baada ya kuweza kufahamu kile kilichojiri katika gazeti la Thecitizen, mpenzi mtazamaji, ushawahi kufikiri juu ya kushinda zawadi mbalimbali na safari ya kwenda kuangalia ligi kuu nchini Uingereza kupitia gazeti la Mwanaspoti? Hebu sikiliza hii.
Mtazamaji, unaweza kushinda zawadi mbalimbali na safari ya kwenda kushuhudia mechi ya ligi kuu ya Uingereza na Zali la Mwanaspoti. Jinsi ya kushiriki: nunua gazeti la Mwanaspoti kisha jisajili na SportPesa kwa kutuma neno game kwenda namba 15888. Bashiri mechi na ujaze taarifa zako kwenye kuponi iliyopo kwenye ukurasa wa pili. Kata na ukusanye kwenye vituo vilivyoorodheshwa kwenye gazeti la Mwananchi na Mwanaspoti.
Baada ya kufahamu jinsi unavyoweza kushinda zawadi mbalimbali ikiwemo safari ya kwenda kuangalia ligi kuu nchini Uingereza, hivi sasa tuungane naye msanifu kurasa kutoka gazeti la Mwanaspoti, Shilwa Mboma. Yeye ataenda kutuambia kipi kilichojiri leo katika gazeti hilo.
Asante Aurea. Habari kubwa leo tulikuwa nayo katika gazeti letu la Mwanaspoti, naambiwa Yanga ameleta striker wembe. Unaambiwa huyo striker ni zaidi ya ajibu. Habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo tunaambiwa kwa kichuya Okwi na Ajibu lazima wakae. Sasa ukitaka kujua kwa nini Okwi na Ajibu lazima wakae, Kwa kichuya, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Kwa upande wa kimataifa, habari kubwa tuliokuwa nayo tunaambiwa kuwa Ronaldo hadai hataki Kane asane Real Madrid. Sasa ukitaka kujua zaidi, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Habari nyingine tulikuwa nayo ya kimataifa, tunaambiwa Lukaku na Kane wamefunika Arsenal. Sasa ukitaka kujua Lukaku na Kane kwa nini wamefunika Arsenal, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Habari nyingine unaambiwa Ozil atoa masharti kusaini tena Arsenal. Kwa habari nyingine kubwa tuliokuwa nayo unaambiwa kuwa Ashley Cole auza nyumba kisa ndoa. Kumbuka miaka kadhaa iliyopita Ashley alimuoa Sherry Cole. Sasa kwa nini anauza nyumba? Je, aidha ni mapato anagawana mali au kitu kingine kinachohusiana na ndoa? Basi ukitaka kujua zaidi pata nakala yako na Mwanaspoti. Kwa habari nyingine nzuri kemkem za misimamo, ratiba, habari za uhakika za sports za hapa na kwa kimataifa, basi pata nakala yako Mwanaspoti. Asante.
Mpaka hapo tunafika mwisho wa MCL magazetini kwa leo. Kumbuka leo tuliangalia magazeti matatu, gazeti la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Usikose kupata nakala ya magazeti hayo. Pia usikose kutembelea mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia tovuti za magazeti hayo zitaendelea kukupa uhondo wa kila habari itakapotokea. Asante na asubuhi njema.